Ni pasta gani unamwongelelea ili tujue?
I'm talking about Reverend Edward Mwangi, who is under Prophet Peter K.
So Reverend Edward Mwangi, right?
Yes.
Who is a pastor under Peter K.
Yes.
Haya, sasa anza conversation sasa. Nini, give me a break a bit. Anaanza sasa. Thank you. Thank you, Victoria. Thank you for the love. Thank you. Hiyo ni sympathy love handout. Haya, Terry, ongea. Anza kuongea.
Okay, this guy we met somewhere in a barrio. A barrio which was one of my friends. Na wakati tulipatana, I was a member of the committee of the burial and hapo ndipo nilipatana na Edward Mwangi.
Kuna kelele hapo background. Hebu acha hiyo kelele, alafu ongee bila kelele. Ni kuna kitu naguza hapo kwa background.
Hapo. Okay, nimeanza.
Haya, ongea sasa.
So when we met, because we were in one committee of the burial, we shared numbers, yani phone numbers.
Yes.
So after now the burial imeisha, like tumekaa like 2 weeks, Edward texted me, akaniambia they have a chama they want to open hii ya kuona wazazi, a parental visiting, and he asked me whether I was interested in it, and I told him that I was interested
Yes.
We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. After mazishi, the guy sasa ako kwa anaitwa kwa committee ama anaitwa kwa chama ya kuvisit wazazi na nani? Na Reverend Edward Mwangi. Acheni tuone itamfikisha wapi. Oh my God, guys. Haya ya ya, mambo ni mengi, wakati ni mchache.
in it.
Mhm.
So he requested me to visit somewhere in Ongata Rongai where they were meeting, which was someone's place. So when I visited the place, it was on a Sunday. It was on a Sunday. So nikaenda pale and I met a lot. I met a very large group of men. They were men. And because I was very innocent, I just joined them because mimi nilienda pale in a name of ni chama nimeenda kuingizwa hii ya kwenda kuona wazazi.
So unasema men pia siku hizi wanatengeneza chama za kwenda kuona wazazi?
Yes.
Okay. Kwa hivyo hiyo kitu sio ya wanawake pekee siku hizi.
Hapana.
Okay.
We, hiyo news hata mimi imenipata off guard, yani sikuwa najua kuna chama za wanaume. Acheni tusikie chama ya wanaume ilikuwa gani. We, kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache.
Sawa. Nilikuwa nataka. Haya, amepata simu, nilikuwa nipigie.
Oh my goodness, guys. We.
So when I went there nikawa join and wakamaliza those stuffs of chama nini na nini, but because it was too late going back to mahali nilikuwa nimetoka, this guy requested me I spend a night there and niende the following day. So in the middle of the night, this guy with another guy, no, Pastor Mwangi with another guy, they did what they did, and the following morning
Guys, they did what they did. Okay? Huyu kijana anasema Reverend Edward Mwangi na that other guy. Okay? Na huyu Reverend Mwangi, Edward Mwangi, he is under Reverend Peter K. Na huyu Reverend Peter K, watu wangu, saizi more than five people wamejitokeza wakisema kuwa amewasodomize and they got the OB number, wako na OB number. Huyu Reverend amekuwa akisodomize wanaume, na sasa tena Reverend mwenye ako chini ya Prophet naye pia ni the same same thing. Acheni tusikie yeye na huyu kijana walifikishana wapi, cause guys, I think this guy lile lile suffered, huh? Kwa wale wanaume wote wenye wamefanyiwa hiyo kitu, this guy lile lile suffered. Sikizeni hapa.
nikaamka and I Like I was so furious and what have you and what have you. I went to Ongata Rongai police station and I reported the matter. I then went to a nearby public hospital. It is in Ajita Saitoti. It is in Rongai, somewhere in, I think Kware. So and I went there, nikapata medication, of which they give me some drugs to take to help me as in nisipate any infection. But because of how I was furious and I was like, why has this happened? Oh, I found myself missing the drugs, of which I missed the drugs. And after nime report the case now, okay, I reported the matter, but I never like sikufuatilia, like I just gave up on the matter because now hawa ni watu wako na uwezo and what have you. So and you know kukimbizana na watu that you are not of the same level,
Oi, umaskini. Umaskini itabidi inafanya watu wanaishi kwa shida. Unasikia this guy amefanyiwa sodomy, amesodomiziwa my friend, eh? Lakini hangeenda kuripoti, eh? Kwa nini? Oh my God guys. Yani aliripoti akapewa OB number but hangeweza kufanya follow up because hana pesa, na watu wenye ana deal nao ni watu wenye wako na pesa, ni watu wenye wako na group ya watu wenye wako na pesa.
which somehow it becomes difficult, and I just mimi mwenyewe nika let it go. So nilienda hosi wakanipea hizo dawa and they told me like you should be coming after every 3 months to check on how you are going, like kujiangalia whether you and of which mimi hizo dawa alinipe me, I'm not a good fan of drugs, so niliacha kunywa hizo dawa. So nilikuwa naenda like naangaliwa, naenda naangaliwa, and after like 9 months later after the incident happened, I found myself that already they had affected me, like I was affected with HIV and AIDS, and that's how it was. And yeah.
Oh my goodness guys, where are we guys? Church, kanisa, Na hawa wenye tunaongelea my friend ni maprophet, mabishop, reverend, okay? Watu wenye wako pale wanaongoza kanisa, eh? Si ati ni washirika. Watu wenye tunakaa pale church watufunze jinsi ya mwelekeo mzuri guys. Churches have turned to Sodom and Gomorrah, watu wangu, na ndio mnaona mambo baya baya zina happen kila kona ya hii nchi. Imagine wale watu wanakaa vizuri and they are pretending kuwa watu wanamjua Mungu. Jesus Christ, where are we heading to? Au ni watoto wetu? Au ni watoto wetu? Imagine, what is that for sure? What is that? And I wish these people would get time or chance to talk at that time, because hao watu kama waliongea, guys, remember saizi kuna mwanaume mwingine amejitokeza from Nakuru akasema kuwa Pastor Peter K alimsodomize na alimsodomize kwa gari, okay? Na huyu pastor alikuwa amemuita tena amsaidie, venye tu aliita ule mwingine alikuwa amemuita amsaidie, but akamchukua akampatia mzinga venye huo the guy have said, wakakunywa ule, that guy akaenda blackout, na ile time aliamka, aliamshwa ni uchungu, uchungu ndio ilimuamsha, and kuangalia nyuma akampata ni huo pastor, and he was helpless such that hata hangeweza kuongea. Ule jamaa alimshika tu mdomo na akaendelea na kazi yake mpaka akamalizia. Alafu akampatia 1,000 akamwambia hii itakusaidia utarudi mpaka nyumbani. And the guy venye alishuka hapo, kuna mtu mwingine ati alimuuliza, ai, kwani umejikunia? Eh? Akamwambia hapana. Akamwambia hebu angalia. We venye aliangalia akaona ukweli ako na hiyo nini. So akampatia huo jamaa simu, akamwambia ampigie bibi yake. And when the wife came, wakaenda wakachukua OB, and after kuchukua OB wakaenda. And guys, you know this, some cases like this guys, hata kama unajua watu hawana uwezo, Some police should do something. Kitu kama hii kihappen, tafadhali, hata kama mtu hafuatilii, try to call someone who have reported, my friend. Jaribuni kumpigia mumuulize what is going on, huh? Kunaenda aje? And try to guide these people, cause hii mambo ina happen and some people, they don't have knowledge, eh? Hawajui hii kitu yenye wanafanya, okay, ni kitu mbaya cause amereport, but hawana uwezo ya kuendelea. Some people unasikia huwa alipewa 1,000 and 1,000 ndio ilikuwa imrudishe kwake nyumbani, eh? Sasa mambo ya kukuja kufuatilia, my friend, unafikiria atapata wapi pesa ya kukuja kufuatilia? So this akaenda hospitali and he reported, akapewa OB number na akatoka hapo akaenda hospitali. And guys, the story, it's very very sad kuona watu wenye wanahusika na hizi story ni watu wenye ni mareverend, my people, huh? Ni mabishop, ni watu wenye wako na churches kubwa, my friend. It's very very sad, guys, it's very very sad. Yani even it's unbelievable. We mwenyewe hata unajaribu tu ubelieve, but ni kama haikuji, haikuji. So mimi watu wangu nawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Sorry, bye bye.